Guys, iko hivi, Dem wa Facebook na Oga Obinna hawakuongea kitu. Mwenye alileta hii mambo kwa social media ni Mama County. Mama County, sijui kama mliwatch video yake vizuri, alielezea tu vizuri akasema weekly show imekuwa suspended but watu ni kama wali misunderstand. Hii weekly show kukuwa suspended haimaanishi haitawahi onekana tena. Maybe they needed some break, they needed some space, you never know. Weekly show is the only show ya Oga Obinna yenye Dem wa Facebook huwa anaapia. Kuna hii Obinna show. Obinna show inakuanga ya Obinna mwenyewe na yeye huwa ana nini, huwa ana host ma celebrities. Na hiyo hata Dem wa Facebook hatokelezeangi. So Wakenya ni kama wali misunderstand vile Mama County alikuja kwa social media kuambia watu ati oh, sijui oh, nini imekuwa suspended, na alisema tu vizuri, nyinyi kama fans ni nyinyi mlifanya hiyo nini ikuwe suspended, nyinyi kama fans. So ni kama watu walimuelewa vibaya. So hii haimaanishi ya kwamba Dem wa Facebook na Oga Obinna wame as in they have parted. And again guys, listen to this. Jana Oga Obinna alipost videos na pictures akiwa na watu wa Churchill na Churchill mwenyewe. Watu wakaanza kusema oh, ametoka Obinna, sijui ameenda kuajiriwa na nani na Churchill, sijui ona mpaka wanakisiana. Hapana. Guys, you want to tell me mtu haezi ataenda kusalimia best yake? Let me tell you something. Dem wa Facebook ako na pesa tele. Dem wa Facebook bado anaendelea na kusign manini. Anaendelea tu na kusign nini hizo madeals zake. So they are in good terms, guys. Kama wangekuwa in good terms, they wangekuja wangesha kuwa washakuja wakatuambia kitu, but they are in good terms. By the way, hawa watu tuwapee tu time. Maybe kuna mahali wali notice walikosea hapo kwa hiyo weekly show. Maybe they are trying to rectify something of that sort. Ama maybe they want to change something. Ama maybe they just wanted a break. Si ni Sunday tu. Hizi vitu zimetokelezea tu Sunday na leo tuko Wednesday. Unaona maybe waliamua kwenda break kidogo. But I'm totally worried about Dem wa Facebook juu ukienda kwa channel yake ya ile ingine mzee hajawahi post 2 months ago, na huyo ni mtu mwenye ako na ma directors, but anyway namuelewa juu maybe anaweza kuwa na kazi mingi, si unajua kusaini hizi ma deals, hizi manini ma endorsement, lazima utume report. By the way namuelewa, but anafaa kutafuta mtu mwingine akuwa anaimanage ama ni aje guys? So manzi, hawa watu tuwaombee tu, tuwaombee tu, lakini hawa watu they are in good terms. Sisi kama fans ni sisi tu tuna overthink, imagine sisi tu ndio tuna overthink. So let's wait for the deal. Najua mimi watatuletea vitu smart, watatuletea vitu deadly deadly. Nyinyi gojeni muone. Na wenye wanaambia Dem wa Facebook aende afungue channel, that is not allowed, man. Mm-mm. Sisi tumewazoea wakiwa wawili. Juu hata Oga Obinna akiendelesha hii peke yake, eh? Na ujue hiyo weekly show ndio ilikuanga on top. So guys, hapa there is something fishy. Story ya watu ni ngumu kuelewa juu hata maisha yangu mi mwenyewe imenishinda nifuatilie ya kina Oga Obinna. But unajua ni vile mi nimezoea. By the way, mimi unaweza pata hata nalalanga saa 9. Imagine nikiwatch tu Obinna akiwa na Dem wa Facebook. Yani I just love them, I just love their content. Eh? Yani mimi nawapenda wote.
And that's why I'm just praying for them to come up again with something new to the fans, eh? Because the fans are waiting. Unapata kuna fans wenye wanatusi Obinna, kuna fans wenye wanatusi Dem wa Facebook wakimwambia, "Oh, Oga Obinna, ulitumia Dem wa Facebook, oh, we Dem wa Facebook umegoja wakati ambao Obinna amekuinua umemtoka, sijui shame on you." But you guys, we don't know what is happening, you see. But sasa huyu Mama County ni yeye anatupea wasiwasi juu alikuja. Kumbuka Mama County anafanyanga kazi na Obinna, they are very close. Na Mama County ndio amekuja kwa media akaambia watu weekly show haitakuanga, kumaanisha alikuwa ametumwa na Oga Obinna. Na lakini najiuliza ni kwa nini Oga Obinna yeye mwenyewe hakukuja kwa limelight akatuambia hakutakuwa na weekly show due to this and this, ama we are going to suspend weekly show because of this and this, ama pia Dem wa Facebook yeye mwenyewe akuja atuambie, ama maybe Oga Obinna ameanza kuona maybe Dem wa Facebook ameanza kupata pesa mingi kumliko. Na ukumbuke pale Samaki Samaki, Oga Obinna yeye ndo anakuanga amesimamia kila kitu. Hii story ni ngumu kuelewa, ama Oga Obinna alikuwa anataka maybe wakuwe wanagawana, maybe huyu analipa hii, huyu analipa hii, ama inaweza kuwa ni nini? When the deal is so sweet, guys, think twice. Think twice. But sasa mimi naona lakini Dem wa Facebook angekuwa ashatuambia, but mi naona hakuna ubaya. Mimi naona soon they wanna reconcile, eh? Hmm? Wachana na watu sasa, watu they are very happy, they are saying, "Oh, afadhali hivyo, at least tunaweza pumua, ameacha kumtumia, sijui what." Ay, watu wameongea maneno mingi. Usiwahi cheza na social media, usiwahi cheza na mara o Oga Obinna ulichukua Demu wa Facebook ukamuosha wakati ambao ameanza kung'aa, umenyang'anywa na kina Chesang sijui na huyo Musomalia mwingine. Yani watu wanaongea maneno mingi sana. Yani ni kama watu hawataki yani mtu akuwe na mtu, yani ni kama hawataki mtu akuwe maybe na rafiki. You know guys, there is difference between a relationship and a friendship. Kuna watu wengine wanataka tu kuona Dem wa Facebook akishinda na Oga Obinna kila time kila time. Yaani hata Dem wa Facebook akienda kupigwa picha na Churchill Show bado mnamletea maneno. What kind of these people? What kind of hiyo kizungu imeenda bana, imenitoroka. So guys, manze, acha tu tuwaombee, they will be back, but at least mi naona kuna mwangaza, they are planning something good for us, we as their fans, eh? So tukue tu patiently, let's wait, na watu waache kuongea yani vibaya. Unajua Oga Obinna bado anafuatilia hizi channel, saa zingine anasoma zile comments zenye mumeenda kumtusi pale kwa nini, kwa YouTube zake. So manze, tukue, let's be nice to these people. Watakuja tu wao wenyewe na I promise you guys, eh?